Leo nimetembelea kwa kushtukiza kituo cha polisi Kijitonyama alimaarufu polisi Mabatini. Kituo hiki ni miongoni mwa vituo ambavyo vimekuwa pia vikilalamikiwa sana. Kwa hiyo nimefika pale, nimekagua mahabusu. Mojawapo ya mambo ambayo nimeyaona pale, moja ni kwamba wako baadhi ya Watanzania ambao wanabambikiza wenzao kesi, na hasa wanapokuwa wamefunguliwa kesi kwenye kituo kimoja, wanaenda kufungua kesi kituo kingine kama njia ya kumdhibiti yule mshtaki wake. Leo nimekutana nao kwenye mahabusu ya Kijitonyama, na ndiyo maana nimemwambia pale OCS kwamba kesi za namna hiyo ambayo zinalenga kabisa kubambikiza wananchi wanaowashtaki ili kudhoofisha wale wananchi wakose haki zao, jambo hilo sitalivumilia. Kwa hiyo nimesema yule kijana ambaye amekuwa akishikiliwa hapo aachiwe. Mojawapo ya kero ambayo wananchi wamekuwa wakilalamikia sana, na hata Mheshimiwa Rais wakati ananiteua alizungumzia sana swala hili la wananchi vituoni kubambikizwa kesi, vituoni kukaa muda mrefu mahabusu bila kufikishwa mahakamani, au wananchi kurundikana vituoni bila kuhudumiwa. Kwa hiyo nilishawaambia Watanzania na hasa pia nilishawataka jeshi la polisi wachukue hatua na wawe macho wakati wote. Nitatembelea vituo vyote nchi nzima, na wasidhani kwamba kwa wingi wa vituo hakuna mahali sintafika. Nitatembelea vituo vyote ili kuona utendaji na ufanisi na namna wananchi wanavyohudumiwa, na nitakagua mahabusu mbalimbali za jeshi la polisi ili kuona Watanzania ambao wanashikiliwa bila sababu za msingi.